Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kuna mkubwa wangu wa kazi nasikia jana Dodoma, mdogo wangu mkubwa wangu wa kazi Mwigulu Nchemba, naibu katibu mkuu wa chama. Utaratibu huu anaujua, naye alikutana na rafiki zake wakatayarisha tayarisha king'ang'ana ng'ang'ana kama hiki naye akasema mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. We dogo, we nani? We nani? Yaani tumekuonyesha tu naibu katibu mkuu ndio unajisahau, ndio unatudanganya sasa tukupe vyote. Sikuja kumlaumu mtu, lakini nakuja kusema chama changu, Chama cha Mapinduzi, bado ndicho chama bora, lakini kina maradhi. Sema baba. Na mtatuzi ni wewe. Kaka yangu mpendwa, mzoefu kweli, na yeye naye jana kasahau kwamba yeye ndiye mwenyekiti wa rasimu ya Chama cha Mapinduzi Mwanza. Kakaangu yule tunapendana, kisi naye ananijua bwana, sasa nitaharibikia ukubwani? Naye ananifahamu. Sasa sijui alisahau kwamba na mimi dogo leo na uone matatizo ya Chama cha Mapinduzi. Mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa kamati ya wataalamu ya kutengeneza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, naye anaenda kutuambia pale, unajua mimi nitakapokuja basi hata hili jembe la mkono litakuwa ni hadithi. Wewe nani? Au kwa kuwa yeye ni mwenyekiti wa hiyo ilani, labda ndio alikuwa anatueleza, lakini namna unaotueleza wagombea tuko wengi, usituchezee rafu, iache kwanza. Sina mashaka kabisa kuhusu uwezo wa kaka yangu mpendwa Stephen Masato Wasira. Nikiwa kijana mdogo nasoma shule za sekondari, tulikuwa tukija hapa likizo, yupo rais wa nchi yetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nami wakati huo natoka shule, mtoto wa rais au vipi? Mheshimiwa Wasira, mkuu wa mkoa wa Mara, yupo. Mpaka nimemaliza shule ya sekondari na kwenda Uganda kupigana vita, nikabakia huko miaka miwili. Mzee Wasira yupo. Sina mashaka kuhusu uzoefu wake. Mzee Nyerere anastaafu, Mzee Wasira alimwaga Mzee Nyerere, halafu yeye akabaki. Yupo Wasira. Akaja Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa naye akaja. Nadhani Wasira alijieleza kwamba mzee, mimi ni mzoefu, mimi ndio nilikuwa na baba wa taifa. Mzee Mwinyi naye akamchukua Wasira akawa yupo. Mzee Mwinyi kama Mzee Nyerere akamaliza muda wake akaondoka, Mzee Wasira akamuaga, halafu yeye akabaki. Yupo.
Akaja mzee Mkapa, Wasira akampokea na akabaki yupo. Mzee Mkapa akamaliza muda wake. Baada ya miaka 10 mzee Mkapa kumaliza muda wake, mzee Wasira akamsindikiza, halafu yeye akabakia yupo. Akaja mzee Kikwete. Mzee Kikwete amempokea mzee Wasira na ameendelea kuwa yupo. Kumbe shatoka maneno yanaitwa kung'atuka. Kwa mzee Wasira hiyo vocabulary haipo ya kung'atuka. Unaenda wapi? Unamwachia nani? Kwa sasa hivi mzee Kikwete anataka kuondoka, mzee Wasira anataka amuage, halafu abakie yupo. Nachoka sana. Nasema sina mashaka na uadilifu wa mzee Wasira, maana asingekuwa mwadilifu kiasi hicho, mzee Nyerere yupo, mzee Mwinyi yupo, mzee Mkapa yupo, mzee Kikwete naye anataka kuondoka, yeye anataka abaki, yupo. Uadilifu wake sina mashaka, na anaposema mimi ni mwadilifu sina mashaka. Lakini mzee Wasira, unapoitangulia ilani ya uchaguzi kabla ya mkutano mkuu, mi uadilifu wako mi naona sintofahamu, mi nakushtukia tu. Sasa mmenielewa eh? Hii ni kwa utangulizi ili tuelewane. Na washukuruni sana mlionitayarishia hiyo hotuba, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Sasa nisikilizeni mimi tu basi. Mimi wacha niongee tu maneno yangu. Ilani ipo itakuja. Kinachotakiwa Chama cha Mapinduzi wajipange vizuri, au sio? Na mimi na nyinyi wote tujipange nao, sawa? Kwamba ile ilani ukileta mkabidhi huyu, au vipi? Ifanyike. Isiyo maneno kila siku mazuri tu, halafu kazi haifanyike, au vipi? Sasa mimi na maneno yangu tu, hotuba yangu yote leo watayarishia hii hapa. Maana mimi nianze kimbelembele cha kuzungumza nitafanya nini? Mimi nani? Chama cha Mapinduzi wana tabia ya kusema kwa maneno, chama kwanza, mtu baadaye, lakini kwa vitendo wako mimi kwanza, chama baadaye. Mimi siko hivyo.
Mngoni mama. Ndaga jogolida. Oh.
Utie happy birthday.
Abisa Abisaeli.
Happy birthday.
Bate Abisaeli.
Happy birthday.
Abisaeli.
Happy birthday.
Abisabeli.
Happy birthday, Orida.
That's sio kamja vinyeje jogwe. Orida. Joji mumperu mwana Abisaeli.
Happy birthday, Orida.
Yo Abisaeli Orida.
Eh.
Joka.
Uti Orida, happy birthday.
Orida Abisa Sidaeli.